Mjini Insta kumeanza kuchangamka. Mmesikia mambo mengi kuhusiana na faini ya shilingi bilioni 3 ile ambayo anayoizungumzia Maimartha, na faini hiyo inakwenda kwa mtu na mke wake Haji Manara. So Maimartha wa Jesse amefunguka kwa nini anawadai Haji Manara na mke wake Zailisa faini ya shilingi bilioni 3. Mimi naitwa Zahra Shabani. Msikilizaji, hii ni screenshot na ya leo ni kiboko, na hii ni Flavor, tunaenda nayo mpaka saa 10 kamili, and this is Bongo FM. Baada ya kuona Haji Manara pamoja na mke wake Zailisa wamekudai faini ya shilingi bilioni 1, ile barua imekufikia au bado mpaka saizi?
Mimi haijanifikia barua, na kwangu mimi hainipi shida, maana naona kama vile wanafanya masahara tu na sheria za jamhuri.
Wanazichezea.
Kama vile wanafanya masahara hivi.
Kwenye TV yako Mai, nimeona kuna comment ambayo aliandika Bugatti pamoja na mke wake Zailisa, lakini ile comment pengine kwako imetafsirika kama ni matusi, na hiyo ni sababu ambayo unadai bilioni 3 kama fine kwa upande wa mtu na mume wake.
Kuna mambo ambayo tunapaswa kudili nayo, lakini sio matusi, kwa sababu tunakuwa sio mfano bora. Tuna vizazi, tuna watoto, na ipo jinsi ya kupangua mada kama imekuuma, kwa sababu siku zote naamini ukweli unauma.
Vile vile nimeona watu wengi huwa wanatukanwa, lakini kwako umekuwa kama kinyume hivi, yaani mtu anayekutukana unakomaa naye.
Ipo jinsi ya kupangua mada kama imekuuma na sio kutusi. Kutukana ni kosa kubwa kisheria.
Sawa. Na mpaka sasa kuna hatua gani ambazo zinaendelea kwenye kudai haki yako ya kulipwa faini ya shilingi bilioni 3 kutoka kwa Haji Manara pamoja na mke wake Zailisa?
Kwa namna hiyo nimeona nipige hatua moja mbele na nimefika, ama niseme jambo hili nilipeleka kwenye mamlaka husika.
Ndio.
Na inshallah wanatafutwa, na mara kadhaa kakaangu amekuwa akipigiwa anaomba udhuru, kwa hiyo wanatafutwa na inshallah naamini watapatikana na watakwenda kujibu tuhuma zao, maana ikesha jeshi la polisi tutakwenda mahakamani. Wakati kesi inaendelea, mimi nitafungua kesi nyingine kudai fidia. Na fidia ambayo nitadai mimi ni bilioni 3. Na kwa namna hiyo mimi naamini ile bilioni 1 kaka yangu ambayo alijipanga mimi nimlipe.
Ndio.
Taikata hapo kwenye hizo bilioni 3 na chenchi atanirudishia. Naam.
Kwa hiyo chenchi yako bilioni 2.
Atanirudishia chenchi. Na hii ni kukumbushana tu kwamba jamani, tusiwe tunaonana watu tunafanya kazi tukachukuliana poa. Watu tuko kazini na hatutoi habari za ubabaishaji. Tunatoa habari mpaka tunatoa tena.
Hey, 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 mambo yanazidi kuchangamka. Yaani mambo yanazidi kutaradad. Anaitwa Maimartha wa Jesse amefunguka kile ambacho watu walichokuwa nakizungumza sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Bugatti Haji Manara na mke wake Zailisa anawadai faini ya shilingi bilioni 3. Sasa yeye mwenyewe kaelezea kwa nini anawadai hiyo fedha na imekuwaje mpaka kawadai. Mimi naitwa Zahra Shabani, endelea kusikiliza Flavor mpaka saa 10 kamili jioni.